Kadri siku za MONUSCO kuondoka nchini DRC zinavyokaribia, vivyo hivyo wananchi wanufaika wa miradi iliyofanikishwa na ujumbe huo wanazidi kujitokeza kuelezea manufaa walioyapata kwa uwepo wake, kwani unatakiwa umeondoka nchini humo mwishoni mwa mwaka huu wa 2024. Miongoni mwa wanufaika ni shule ya msingi Lubumba hapa Kamanyola, jimboni Kivu Kusini, na mwalimu mkuu Texas Chekabiri anaelezea hali ilivyokuwa.
L'école ici, auparavant, c'était une école qui était construite en adobe.
Shule hii zamani ilikuwa ni shule iliyojengwa na mafundi mchundo, na ndipo tukawasilisha ombi la usaidizi kwa shule yetu, na bila kuchelewa tukapata majibu.
Et après, nous avons fait une demande d'appui pour notre école.
Walifika na wakatungea madarasa matano mnayoyaona pamoja na ofisi ya utawala.
Les cinq classes que nous voyons ici, il y a aussi une porte du bureau.
Video ya MONUSCO inaonyesha wanafunzi wameketi kwenye madawati na mwalimu anawafundisha huku wao wakimsikiliza kwa makini. Mwalimu mkuu Chekabiri anaendelea.
Après cela, nous avons vu quand même il y a un changement de l'éducation de notre école par rapport à ce que l'école était auparavant.
Na sasa unaona kabisa kuna mabadiliko ya kielimu hapa shuleni kwetu kuliko ilivyokuwa hapo awali.
Et à part cela, il y a déjà une éducation améliorée parce que quand on est assis, quand on est dans un bon bâtiment éducatif, ça contribue aussi à l'éducation des enfants.
Elimu imekuwa bora kwenye jamii yetu, kwani unapokuwa unasoma huku umeketi, uko ndani ya darasa zuri. Hii inachangia sana kwenye elimu ya mtoto. MONUSCO itaondoka, lakini itatuachia kitu kizuri cha kukumbuka, na hata mtu akipita hapa atafahamu kuwa MONUSCO ilikuweko.
La MONUSCO vient de sortir, mais il vient de nous laisser quelque chose de souvenir que même quelqu'un qui peut passer ici saura que la MONUSCO était ici.
Suala la kuondoka kwa MONUSCO DRC pia kulisababisha wananchi kuwa na shaka na shuku, maisha yatakuwa vipi walinda amani hao wakiondoka, hasa kwenye suala la usalama na miundombinu mingine ya kijamii.
La contribution de la MONUSCO au Sud Kivu a été énorme.
Mchango wa MONUSCO umekuwa mkubwa sana, iwe kwenye usalama na hata miundombinu ambayo jamii na hata sisi serikali tumenufaika kutoka MONUSCO, anasema Gaston Sisawanumbe, waziri wa miundombinu wa jimbo hili la Kivu Kusini, akiwa Bukavu, mji mkuu wa jimbo hilo. Akiendelea anasema,
Le moment est venu pour le départ de la MONUSCO pour deux raisons.
Sasa umefikia wakati wa MONUSCO kuondoka kutokana na sababu kuu mbili.
La première, la République démocratique du Congo a son temps, il y a cela 22 ans, ce n'est plus le même moment qu'aujourd'hui.
Kwanza kabisa, Jamhuri ya Kidemokrasia ya Kongo imekuwa na miaka 22 ya kujiandaa vyema, na tunaamini kuwa tuko tayari kusimamia vyema usalama wetu na utulivu ili tuwe na amani ya kudumu.
Nous estimons que nous sommes déjà suffisamment préparés pour assurer nous-mêmes la sécurité et la stabilité ainsi que la paix durable de la Mis ensemble avec les efforts et l'appui de la MONUSCO.
Na hii tutazingatia yale tuliyojifunza kwa pamoja kwa juhudi na msaada wa MONUSCO.
akataja sababu ya pili.
La deuxième raison, c'est une question de souveraineté.
Na pili, Jamhuri ya Kidemokrasia ya Kongo ni nchi huru, na tunaamini kuwa tunapaswa kuonesha uwezo huo kwa kuondoa hofu iliyokuwa imejaa wananchi.
Le Congo c'est un pays souverain. Ça a toujours été un pays souverain et nous estimons que il faut confirmer et affirmer cette souveraineté. La crainte et les préoccupations de la population pour entendre partout, il y a cette crainte de vivre la MONUSCO est pour qu'il y a ce moment.
Penginepo kutakuwepo na ombwe la usalama MONUSCO ikiondoka, na ndio maana sisi serikali tumesema kuwa hakuna sababu ya hofu.
Na mwisho akasema kuwa hakutakuweko na ombwe kwa sababu kuna kipindi cha mpito.
Ça veut dire que la MONUSCO partit, mais les Nations Unies restées.
Hii ina maana kwamba MONUSCO inaondoka, lakini Umoja wa Mataifa unabakia, na yale ambayo MONUSCO ilianzisha yataendelezwa na mashirika na miradi ya Umoja wa Mataifa.
Une partie des activités qui était assurée par une partie qui était assurée par la MONUSCO au travers des agences et fonds des Nations Unies.